Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa tumekamata wanachama 11 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani CHADEMA. Kati ya hao tuliowakamata wanaume ni 7 na wanawake ni 4, lakini wamo viongozi wa chama hicho kwa kosa la kufanya mkusanyiko usio halali. Viongozi hao nikiwataja, yupo Winfrida Joseph Kenani, huyu ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana CHADEMA jimbo la Nkasi Kaskazini. Lakini yupo Godfried Bendera, katibu wa jimbo, huyu ni katibu wa CHADEMA jimbo la Nkasi Kaskazini. Evarist Mwanisawa, katibu wa Baraza la Wazee CHADEMA wilaya ya Nkasi, na Scholastica Mwalonde, huyu ni mwenyekiti wa CHADEMA kata ya Majengo. Wote hao tumewakamata wakiwa kwenye mkusanyiko huo usio halali huko wilaya ya Nkasi. Jeshi la Polisi tunamtaka sasa mbunge Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa jimbo la Nkasi Kaskazini, na Alberto John Kaliko alimaarufu, yani jina maarufu Garincha, huyu alikuwa diwani wa kata ya Itete, na wataka wajisalimishe kituo cha polisi wilaya Nkasi au ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Rukwa. Hawa tunawataka wajisalimishe kwa vile wao ndio waliopanga kufanya mkusanyiko huo usio halali. Sasa kufuatia kukamatwa kwa wanachama hao wa chama cha CHADEMA, kumeibuka watu wanaotoa taarifa za uongo, taarifa za kuzusha na za upotoshaji kwenye mitandao ya kijamii. Lengo lao hasa ni kutia hofu jamii ya Watanzania ama kulichonganisha jeshi la polisi kwa wananchi. Hivyo tunamtaka jeshi la polisi mkoa wa Rukwa, tunamtaka mtu mmoja anaitwa Alfred Sotoka aripoti ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kufuatia yeye kutuma taarifa kwenye mitandao ya kijamii, taarifa ambazo ni za uongo kwa lengo la kuitia hofu jamii ya Watanzania. Tunamtaka asijifiche, kwani tutamtafuta kokote aliko, tutamkamata. Basi jeshi la polisi tunatoa wito kwa wananchi tufuate sheria pale tunapotaka kufanya mikusanyiko, tuzifuate sheria. Zipo sheria zinazoelekeza masuala yanayohusiana na mikusanyiko, mfano sheria ya vyama vya siasa, lakini sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi, pamoja na kanuni ya adhabu. Kuna vifungu ambavyo vinaelekeza. Lakini vile vile tuwatake wananchi kuitumia mitandao ya kijamii vizuri, tuache tabia za kupotosha potosha au kusambaza taarifa ambazo hatuna uhakika nazo.
UFM. Kutoka